That Kiswahili Day is usually celebrated also on this day, the July of 7th, and is an occasion dedicated to promoting and appreciating the Kiswahili language and culture. It has also been recognized by UNESCO, and the day highlights Kiswahili's significance as one of the most widely spoken languages in Africa, with over 200 million speakers. It also serves as a lingua franca across many East African countries, including Kenya, Tanzania, Uganda, and parts of the Democratic Republic of Congo. It's a day also that emphasizes the language's role in fostering unity, cultural identity, and also educational opportunities within the region. And it further encourages the preservation and growth of the language in an increasingly globalized world. I want us to now head to Mombasa County, where that event is happening to mark Kiswahili language, and let's listen in.
Na maendeleo ya kikanda na ulimwengu kwa ujumla. Na Kiswahili kimekuwa kikifunzwa katika shule zetu kuanzia chekechea hadi vyuo vikuu, hasa katika taifa la Kenya na taifa la Muungano wa Tanzania, na nina imani yangu kwamba nchi zingine zote za jumuiya zinaendelea na mipango maksusi ili kuona kwamba Kiswahili kimefunzwa katika kila ngazi ya elimu. Mafunzo ya Kiswahili pia yamevuka mpaka ya jumuiya na kufunzwa katika nchi za nje. Kiswahili huenda kikatambulika kama lugha ya 7 duniani, na kwa sababu hii nchi mbalimbali za Kiafrika tayari zimejiandaa kukikumbatia Kiswahili kupitia elimu na vyombo vya habari. Kwa upande wa elimu, kuna ufundishaji, utafiti wa Kiswahili na ubadilishanaji wa walimu na wanafunzi. Kwa mfano Kiswahili kinafunzwa katika vyuo mbalimbali vya bara la Europa, vyuo mbalimbali vya Marekani na katika vyuo mbalimbali vya bara la Asia katika nchi za Uchina na Japani. Kiswahili kinatumika pia katika idhaa mbalimbali za matangazo ya kimataifa kama vile VOA, Voice of Africa, BBC, British Broadcasting Corporation, Radio Uchina, Radio Japani na zinginevyo. Vyama vya Kiswahili kama vile Chakita Kenya, Chakama Batika Tanzania, Bakiza Zanzibar, Chaukidu Uganda na Chawakama ambacho kinahusisha wanafunzi wa Kiswahili vimejizatiti katika kuendeleza na kupanua matumizi ya lugha ya Kiswahili. Wanaandaa na kutekeleza mbinu mbalimbali kama vile warsha na kongamano ili kujadiliana njia mwafaka za kueneza na kukikuza Kiswahili. Na hapa nchini Kenya, wadau na wapenzi wa Kiswahili, mikakati madhubuti inaendelezwa katika kueneza na kukuza lugha ya Kiswahili. Wizara ninayoiwakilisha kupitia idara ya utamaduni, sanaa, turathi inashirikiana na wadau, wasomi na wapenzi wa Kiswahili ili kuona kwamba Kiswahili kinaendelea kupaa zaidi katika matumizi yake na ukuzaji wake. Nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu yeye amekuwa kielelezo chema, mfano mwema kwa wakati wowote anapolihutubia taifa na anapozungumza na wananchi wake, hukipa mbele Kiswahili katika taifa letu la Kenya. Tumpigie makofi rais wetu. Wizara inaendelea kuhakikisha sera mwafaka zimeundwa katika kutekeleza juhudi za kukikuza Kiswahili. Katika kutambua na kutekeleza vipengee vinavyoipa lugha ya Kiswahili umuhimu katika nchi ya Kenya, Jumuiya ya Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa jumla, juhudi za kuunda Baraza la Kiswahili la Kenya zilishika moto mwaka wa 2018 na Bunge la Kitaifa lilipitisha hoja mnamo Novemba 2 mwaka wa 2022 kuhimiza serikali kuu kupitia Wizara ya Michezo, Utamaduni na Turathi kuanzisha rasmi Baraza la Kiswahili Na kuzindua mikakati, mbinu na sera mahsusi zinazohitajika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili na kushirikiana na vyombo vingine vya kibinafsi vinavyohakikisha uboreshaji wa lugha ya Kiswahili. Kutokana na hali hii na swala hii, Katibu Mkuu wa Wizara inayohusika na masuala ya utamaduni aliteua kamati ya ufundi, yani technical committee, kutoka wizara mbalimbali na vyuo vikuu ili kuanzisha shughuli za kuunda baraza hili la Kiswahili nchini Kenya. Kamati iliendeleza ukusanyaji wa maoni kutoka kwa majimbo 8 hapa nchini Kenya kuambatana na mujibu wa katiba ya taifa letu la Kenya. Matokeo ilikuwa rasimu ya mswada wa Baraza la Kiswahili. Mnamo tarehe 21 Machi, Baraza la Mawaziri kupitia kwa kumbukumbu, yani cab memo nambari 2288 liliidhinishwa kuundwa kwa Baraza la Kiswahili la Kitaifa. Na huu mswada wa Baraza la Kitaifa la Kiswahili la Kenya mwaka wa 2023 uliwasilishwa kwa mkuu wa sheria ili kukamilishwa na kusawazishwa kwa bunge la kitaifa ili kupitishwa. Na ombi langu kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, tutawahimiza awahimize wabunge kupitisha mswada huu. Pia katika kutimiza ajenda 4 za serikali zinazohusu kujitosheleza kwa chakula, makazi ya bei nafuu, utengenezaji wa bidhaa, tiba ya bei nafuu kwa wote, Kiswahili kama lugha kimechangia pakubwa katika uwezeshaji wa hizi ajenda, kwani kinaeleweka na watu wengi zaidi hapa nchini. Ili kufanikisha zaidi uzoefu wa kuongea Kiswahili katika nyanja zote humu nchini, pia ningetaka kuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya siku maalum itengwe ya wananchi wote kuongea lugha ya Kiswahili katika shughuli zao zote, iwepo mahakamani, taasisi za elimu na serikali, bunge. Hili litasaidia sana lugha ya kusambaza Kiswahili kutoka pwani hadi ziwa Victoria na Manga hadi huko kaskazini mwa Kenya, na kuingizwa katika maendeleo ya kiuchumi, kiteknolojia na nyanja zote hapa nchini. Kutamatisha, mabibi na mabwana, nataka kuwashukuru wote waliohusika katika maandalizi ya siku hii na kongamano lililomalizika hapo jana kwa juhudi zenu ambazo zimefanikisha sherehe hizi. Na wakaribisha na pia kuendeleza kukienzi Kiswahili kama lugha yetu ambayo tunajivunia sisi wote. Karibuni sana, asanteni sana na Mungu awabariki.
Makofi tena jameni, hayatoshi hayo makofi ya waziri jameni, hayo hotuba tamu.
Na kwa sababu nishafika hapa, labda nimalizie tu kidogo nikisema ya kwamba na kukitilia mkazo Kiswahili kama taifa, nataka niweke ombi rasmi kwamba wimbo wa kitaifa ama national anthem, safari hii ama siku hizi tuko na teknolojia ya kwamba hatuimbi tena kwa sana, ila bali tunatumia tu ngoma na ule mdundo wa kuimba wimbo wetu wa kitaifa kama Wakenya. Mimi nilikuwa naomba Wakenya wote na hasa ma DJ na wale wote wanavyovitumia vyombo hivi kuimba wimbo wa taifa, tukaweze kukariri yale maneno yaliyoko katika wimbo wetu wa taifa. Isiwe tu ni mziki na mdundo, lakini yale maneno yana umuhimu kwa sababu yanajumuisha taifa, yanazungumzia amani, yanazungumzia umoja wetu, na hasa sana tukiuimba kwa Kiswahili wengi wataweza kukariri, na kila tunapoukariri na kufikiria tunahimizwa kuwa na amani katika taifa letu la Kenya, tunahimizwa kuwa na umoja katika taifa letu la Kenya, tunahimizwa kuwa na upendo katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nataka nisisitize na Nafikiri tutazungumza pia na wahusika zaidi, hasa sana katika State Department ya PS Umi, ahakikishe hawa wenye kuperform na kuimba hizo wimbo wa taifa tukakariri yale maneno na sio kupiga tu mdundo peke yake. Nikifikia hapo nataka niseme asanteni sana kwa kuja kwa wingi, hasa sana mataifa yale ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kenya ilikuwa ni heshima kubwa tuliopewa, na nataka nimshukuru Rais pamoja na baraza na mawaziri kwa kupitisha na kusema ya kwamba wao wamekubali kuweza kuituma Wizara ya Jinsia, Utamaduni, Sanaa na Turathi kuweza kuandaa sherehe hii kwa niaba ya taifa la Kenya, kwa niaba ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Asanteni sana.
Makofi jameni, makofi.
Aya, shukran sana. And of course, in the spirit of Kiswahili Day, ni waziri wetu kutoka Wizara ya Gender, Culture, the Arts and Heritage there, Aisha Jumwa. Na kwa kweli Kiswahili ni lugha ambayo inafaa kutukuzwa. Kiswahili ni lugha iliyoheshimika, ni lugha iliyotukuka na ni lugha iliyo mwafaka. Kwa hivyo, let's take a short break. We'll be back with more stories on NTV at 1.